Ukifatana na swali ambalo naloliuliza, kwa sisi kama Young Africans, tumeweza kuitumia nafasi hii pia kuwachukua vijana wetu wa miaka 20 ambao wataungana na kaka zao wa senior team kuweza kucheza mchezo huu. Na tunaweza kusema ni nafasi moja nzuri sana ambayo Safari Lager wameiandaa kwa kuweka mashindano haya. Pia ni fursa kwa vijana wetu na pia ni fursa kwa vijana wa Champions wa Safari Lager na wao pia kuweza kuonekana uwezo wao.
Kama karibu.
Tumeuchukulia kama mchezo muhimu sana kwetu sisi vijana kutokana na kwamba tunaungana na wakubwa zetu kwa ajili ya kufanya kitu tofauti kidogo ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tumeuchukulia mchezo mkubwa sana, ni finali pia, kwa sababu wao ni machampion. Kwa hiyo sisi pia tuonyeshe kama sisi pia tunaweza.
Ukitazama mchanganyiko wa mabingwa wapya soka kwa maana Safari Lager Champions, utaona wametoka katika maeneo mbalimbali, vipaji mbalimbali ambavyo vimeweza kukusanywa. Hili kwenu hamuoni kwamba katika mchezo wa kesho pengine kuna ugumu unaweza kukutana nao?
Hamna mchezo mdogo, mchezo lazima utakuwa mgumu. Kwa hiyo ndio maana tupo serious sana na mchezo huu. Sio sisi vijana wala sio pia watu wazima, wote tupo serious kwa ajili ya mchezo huu. Hamna mchezo mdogo, na hii pia ni finali. Kwa hiyo pia wao ni na tushasikia wao pia ni machampion kwa sababu wametoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hawezi kuchukua mtu tofauti, hawezi kuchukua mtu mdogo. Hapa anapatikana mtu bora, hapa mtu bora, hapa mtu bora. Kwa hiyo tunajua basi ndio tunaenda kucheza na watu bora, kwa hiyo lazima sisi pia tujipange.
Na kwenu mchanganyiko wenu kutoka under 20 lakini pia na wachezaji ambao wanatokea kwenye senior team, kwenu mnaona kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kufanya vizuri mchezo wa kesho?
Yeah. Ni sababu moja kubwa sana ya kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwa sababu tunacheza na watu wenye experience kubwa, ni mabrother zetu, ni wakubwa. Kwa hiyo nahisi tutajifunza vitu kutoka kwao, ni utakuwa muhimu sana. Tumejipanga vizuri sana kutokana kwamba wao wamefundishwa na walimu wetu pia sisi wenyewe na ma legend ambao wamepita Young African. Kwa hiyo tutajua mchezo lazima utakuwa ni mgumu sana. Utakuwa ni mgumu kutokana kwamba kile ambacho mwalimu wetu anatupatia sisi na baadhi yao pia atakuwa amewapatia. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu, pia tumejipanga vilivyo yani kuwakabili Safari Lager machampion.
Yeah. Kusema kweli kwa watu kama hawa ambao hawajawahi kucheza usiku inaweza ikawaathiri, lakini mechi ya kwanza tumecheza kule Boko Veteran, at least walionja kidogo. Mechi ya kwanza ambayo tumecheza friend match na soka inaitwa Enjoy Soccer, sorry.
Enjoy Soccer.
Walicheza usiku kidogo japo kwa muda mdogo, lakini ni imani yangu kwamba kiwanja hiki kina taa ambazo zina kiwango cha kimataifa. Hata mimi wakati nacheza kwa mara ya kwanza kwenye national team usiku, nakumbuka ilikuwa mwaka 92 kule Arusha. Pamoja kwamba taa hazikuwa zenye kiwango hichi cha Benjamin Mkapa hapa, lakini tuliweza kucheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama itasumbua sana wachezaji wangu kwa sababu taa za uwanja wa Benjamin Mkapa ni za kiwango cha juu, kwa hiyo hawataona shida sana. Kwangu haikuwa ngumu sana. Kwanza kama nilivyosema awali, nimetumia kwanza uzoefu wangu mimi mwenyewe kupata nafasi ya kueleza wachezaji mambo mengi yanayohusiana na mechi hizo na kwamba wao ndio wanaanza safari. Sasa unapokuwa na timu kama mwalimu, kitu cha kwanza ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia, kuona kila kitu ni rahisi na kwamba wasiogope. Nimesema hapo mwanzo kwamba ili mchezaji awe comfortable kiwanjani lazima aondoe hofu. Ndipo pale anaweza kutekeleza majukumu yake ya kiufundi kama mchezaji. Kwa hiyo pamoja na ugumu huo, pamoja na kutambua jambo hilo, lakini kila siku imekuwa ndio wimbo ambao naimba na wachezaji na kuendelea kuwatengeza kwamba wakitoa hiyo hofu, touch ya kwanza akigusa katika kiwanja, katika mechi kubwa kama hiyo, inamleta katika hali ya uchezaji na hatimaye anaweza akaperform vizuri. Mimi imani yangu ni waombe mashabiki na wapenzi wote wa mchezo wa mpira wa miguu kuja kushuhudia machampions hawa ambao ni ndio wa kwanza katika kampeni hii ya TBL kupitia bia yake ya Safari. Waje waone utulivu, waje waone wachezaji, waje waone namna ambavyo tulivyowatengeneza. Imani yangu kwamba baada ya mchezo kuna kitu ambacho mtakiona na baadaye mtakuja kutuuliza. Kwa hiyo sina wasiwasi sana na nina imani kwamba pamoja na muda mdogo ambao tumeupata, lakini kuna kitu ambacho kitafanyika katika mchezo wa kesho.
Nacheza nafasi ya central midfield, natokea mkoa wa Mbeya. Kwanza nafasi ya kipekee kumshukuru Mungu mpaka kufika siku hii, kwa sababu mchakato ulikuwa mrefu.
Lakini nashukuru mpaka leo hii tuko wazima. Cha pili ni kuwashukuru TBL kupitia bia yao pendwa Safari Lager. Tunawashukuru kwa sababu wameweza kutupatia fursa kama hii, kutulea kama profession tokea tumeanza kambi mpaka leo hii. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru mwalimu wetu Sekirojo pamoja na wasaidizi wake wote, benchi la ufundi zima, kwa sababu wamekuwa wakitujenga kuanzia akili, hisia pamoja na mwili. Yanga ni klabu kubwa na ni timu ambayo ina historia kubwa katika hii nchi, lakini wategemee kupata mchezo mzuri kwa sababu tumekutana na watu tofauti tofauti ambao wana experience na wametangulia kucheza katika hii nchi. Nadhani mliona kwenye vyombo hata vya habari watu kama wale legends wa Yanga walikuja pale Avic Town. Kwa hiyo wategemee kupata kitu kizuri, wategemee kupata standard ya mchezo utakuwa mzuri sana, watarajie kupata ushindani.
Mchezo mkubwa, uwanja mkubwa kwenu Safari Lager Champions, na utazamaji.
Nadhani ni fursa ambayo imebeba hisia ya maisha yetu, kwa sababu vijana wengi tumetoka mkoani, tulikuwa tukiangalia tu kwenye TV kwamba Benjamin Mkapa, Benjamin Mkapa, lakini nadhani siku ya kesho inabidi tuweke historia katika maisha yetu. Kwa hiyo nitazidi kuwashukuru TBL kupitia Safari Lager, sababu ni watu ambao kiukweli wamejaribu kutufungulia maisha. Kwa hiyo tuwaalike scouts, makocha mbalimbali, kwa sababu ni kipindi cha usajili. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni furaha, kwa sababu ni siku ambayo wengi tunaenda kutimiza ndoto ya maisha yetu.
Asante. Maswali kwa waandishi.
Nashukuru ndugu mwandishi kwa swali zuri, maswali mazuri. Nadhani nikianza na swali la kwanza umeongelea kuhusu TBL. Mimi nadhani TBL kupitia bia yao Safari Lager, kwanza mimi kama mimi nitakuwa ni balozi wao mkubwa, kwa sababu sikuwahi fikiria kwamba itafikia point nitaishi katika maisha ya kiprofession, kwa sababu wamejaribu kutupa exposure, kwa maana kwamba tumeishi maisha ambayo timu kubwa zinayaishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitajivunia sana na kitabaki katika alama ya moyo wangu maisha yangu yote. Tukija kwenye swali la pili, kama nilivyosema, Yanga ni club kubwa, haijalishi, yani Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo imeweka alama katika hii nchi na Afrika kwa ujumla, na wamekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo sisi kama sisi, nadhani mwalimu ameshatupa maelekezo, ameshatupa jinsi ya kukaribiana nao, nadhani ameshatuandaa kuanzia akili, hisia pamoja na mwili. Kwa hiyo kila mtu anaelewa nini kesho anatakiwa akafanye kwa nafasi yake. Kwa hiyo tutacheza kwa discipline, tutacheza kwa kuheshimu sana, kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa na tunategemea kujifunza kupitia kwao, lakini watarajie pia kuona standard kwa sababu tuna mwalimu ambaye ni very experienced. Kwa hiyo amecheza national team, ameenda nchi mbalimbali, ameweza kukutana na waita tofauti. Kwa hiyo amejaribu kutransform yale mazingira ambayo ameweza kukutana nayo, ili kidogo na sisi tuishi kama yeye familia, kama tuwe familia pamoja na yeye. Kwa hiyo watarajie kupata mchezo mzuri.